Kwingineko ni kwamba Daniel Nduva ni mmoja wa wachezaji wa gofu waliowakilisha Kenya kwenye mashindano ya Magical Kenya Open yaliyoandaliwa katika uwanja wa Muthaiga. Gwiji huyu kutoka klabu ya Nyali hakufanikiwa kufuzu kwa raundi ya tatu na nne ya mashindano hayo, na sasa ameanza matayarisho kwa makala yajayo ambapo ananuia kukita kambi nchini Afrika Kusini. Na ripota wetu Tony Kwalanda anatueleza ni kwa nini anahitaji udhamini mkubwa kuafikia ndoto yake.
Daniel Nduva ni miongoni mwa wachezaji wa gofu shupavu humu nchini ambao walipeperusha bendera ya Kenya katika mashindano ya Magical Kenya Open. Nahodha huyu wa zamani wa timu za taifa ameshiriki katika msururu huu kwa mara yake ya tano.
We need more Kenyans out there because that's the pinnacle of golf in Africa. Most of the guys who are winning the PGA Tour and the DP World Tour all started in South Africa. The South Africans all started, Louis Oosthuizen, all those guys came from the Sunshine Tour, made their ways up. And it's one place I really want to go back.
Mchezaji huyu kutoka klabu ya Nyali katika kaunti ya Mombasa amewakilisha Kenya kote duniani.
So I was even the Kenya junior team captain for at least 2 years. Then I also went to the senior team. I was also the captain of the senior team. And that kind of gave me a lot of exposure because I got to travel a lot of countries in Africa, just playing the game, flying the flag high for Kenya.
Hata baada ya kushindwa kushamiri katika mashindano haya, Nduva ana mipango ya kukita kambi nchini Afrika Kusini kujiandaa kwa makala ya mwaka ujao.
In South Africa, it's hard for you to play those sides because it's really expensive. The Sunshine Tour is really pricey because you have to pay a lot of things, your membership, caddy fee, just traveling around. So it's hard for us to get sponsors for corporates to take us there because some of them say our company is not in South Africa.
Nduva alipata shahada ya diploma ya PGA kutoka Afrika Kusini na anatumai wafadhili watajitokeza kuwawezesha kushiriki katika mashindano yenye tajriba kuu. Tony Kwalanda, TV47 Michezo.